And I prayed to God.
Na nikamwomba Mungu, nikasema, Bwana nisaidie
I said, Lord, help me to share a clear gospel.
kusema injili halisi.
And then I got up on the truck
Alafu nikasimama juu ya gari na nikahubiri ujumbe
and I preached a message called Ukombozi.
kuhusu salvation, ukombozi.
Ukombozi. Amen.
Amen.
Ukombozi. And I preached, I preached, I preached.
Ukombozi. Na nikahubiri, nikahubiri.
I said, Ukombozi!
Nikasema salvation, salvation, salvation.
Ukombozi! Ukombozi! It comes from a scripture in 1 Peter chapter 1.
Inatoka kwenye andiko la Petro wa kwanza sura ya kwanza.
It says, for you know,
Anasema kwa maana mnajua
it was not with perishable things such as silver or gold
haikuwa kwa ajili ya mambo ya mwili kama dhahabu na fedha, na kupitia hayo kwamba mliokolewa, ukombozi,
that you were redeemed. Ukombozi. But it was with the precious blood of Jesus Christ.
lakini ilikuwa kupitia kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
And so I preached from the truck.
Kwa hiyo nikahubiri kutokea kwenye gari na nikahubiri, nikasema salvation, salvation, njoo kwa Yesu.
And I preached. I said, Ukombozi, Ukombozi, come to Jesus. And I said, I want to know today how many people here that want to receive Jesus.
Nikasema nataka kujua leo wangapi wenu hapa nataka kumpokea Yesu.
Raise your hand today.
Inua mikono yako leo.
And do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
All down the street,
Watu wote pale mtaani, watu wote mpaka kule nyuma, mikono ikaanza kuinuliwa.
all the way back, hands started to go up. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And so I said, okay, if you have prayed this prayer with us today,
Kwa hiyo nikasema sawa, kama umeomba haya maombi pamoja nasi leo,
you have started a relationship with Jesus Christ.
umeanzisha mahusiano na Yesu Kristo, nataka uje mbele.
I want you to come to the front. And then what happened?
Kilichotokea alafu taratibu watu wakaanza kuja mmoja baada ya mwingine, alafu watu 10, alafu watu 50, alafu watu 200 wakaja mbele.
Slowly, the people started to come. And one by one. And then 10 people. And then 50 people. And then 200 people. They came forward. Hallelujah.
Haleluya.
And they received Jesus Christ.
Wakampokea Yesu Kristo, wakatolewa kuzimu,
Pulled out of hell and placed with Jesus in heaven.
wakapelekwa na Yesu mbinguni.
Oh, it's wonderful. It's my favorite thing in the world.
Haleluya, ni nzuri sana, ni kitu ninachopendelea zaidi duniani.
Amen.
Amen.
And so the Lord spoke to me.
Kwa hiyo Bwana akazungumza nami
And I remembered the vision I'd had that morning
na nikakumbuka maono niliyoyaona asubuhi nilipokuwa nimesimama madhabahuni,
as I stood at the altar. And the Lord said, tell my people that I love them.
na Bwana akasema, waambie watu wangu kwamba nawapenda.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
That's wonderful.
Ni nzuri sana.
So I said, everyone,
Kwa hiyo nikasema kila mmoja nisikilize,
listen up. I have one more thing to share with you.
nina kitu kimoja zaidi cha kukwambia.
You see, God spoke to me this morning
Unajua Mungu ameniambia asubuhi ya leo kwa ajili yenu tu hicho kitu, na ni ujumbe maalum sana, na anataka mjue kwamba anawapenda sana, anawapenda sana,
just for you. It's a special message. And He wants you to know that He loves you so much. He loves you so much. And I want you to never forget it.
na sitaki msahau kabisa,
Because it comes straight from God
kwa sababu inatoka moja kwa moja kwa Mungu.
to you to hear today. For you to hear today.
Kwa wewe uliyeko hapa leo.
And so then the Lord spoke again to my heart.
Alafu Mungu akazungumza tena na moyo wangu, akaniambia kuna mtu hapa kwenye hiki kijiji
And He said to me, there is a man here in this village, and he is going to be healed.
anakwenda kuponywa
And the whole village is going to see.
na kijiji chote kinaenda kuona, na ninakwenda kufanya,
And I'm going to do it because I always back my word with power.
kwa sababu mara zote ninathibitisha neno langu kwa nguvu.
This is what it says.
Hiki ndicho alisema.
This is what we learn from Paul in Acts chapter 19.
Hiki ndicho tumejifunza kwa Paulo kwenye sura ya 19,
That where the gospel is preached,
kwamba popote injili inapohubiriwa
there the power of God is.
kuna nguvu ya Mungu hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
God loves the gospel.
Mungu anaipenda injili, anaipenda injili nyepesi,
He loves the simple gospel. Because it is the power of God unto salvation.
kwa sababu ni nguvu ya Mungu ya kuokoa.
And so I said, okay, God.
Kwa hiyo nikasema sawa Mungu, na nikaenda
And I went looking. I went looking down the street.
nikitafuta mtaani, nikawa natafuta huyo mtu.
I went looking for the man. And do you know what I found?
Unajua nilipata nini?
There was a man sitting by himself.
Kulikuwa na mtu amekaa peke yake.
He was an old man.
Alikuwa ni mzee.
And he didn't really speak English.
Hakuwa akizungumza Kiingereza.
And I only spoke a little Swahili.
Na ni mimi pia nilizungumza Kiswahili kidogo.
But he motioned to me.
Lakini akanionyesha kwa ishara.
And he said, I want a booklet.
Akasema kwamba nahitaji daftari.
I said, sir, did you receive Jesus today?
Akamwambia kwamba je, umempokea Yesu leo?
And he said, yes, I did.
Akasema ndio, nimempokea.
Hallelujah.
Haleluya.
And so I said, okay, I will get you a booklet.
Kwa nikasema sawa, nitakupatia daftari.
It's a Now That You Are Saved booklet.
Alikuwa anahitaji kajitabu.
And it will help you with your next steps with Jesus.
Akamwambia kwamba nitakupatia kitabu cha kusaidia kwenye hatua zako za awali na Yesu.
And so I got him a booklet.
Kwa hiyo nikampatia kijitabu.
And I began to help him fill out the back page.
Kwa hiyo nikaanza kumsaidia kujaza ule ukurasa wa mwisho.
This is where we can take the details and plug the person into a local church.
Na hivi ndivyo tunaweza kuchukua taarifa za mtu na kumsaidia mtu kupata kanisa la kuabudu.
And he wrote his name at the top.
Kwa hiyo akaandika jina lake pale juu.
And he wrote his phone number.
Akaandika namba yake ya simu.
And he even wrote an email address.
Akaandika na anwani ya email.
But then he wrote the name of his village,
Alafu akaandika jina la kijiji chake ambapo aliishi.
where he lived. And I tell you, your God is able to do more than you could ask,
Na nakwambia Mungu wenu anaweza kufanya zaidi ya mnavyoweza kuomba, au zaidi ya mnavyoweza kuwaza, au hata kuota.
more than you could think, more than you could even dream. You see, as I read the name that he wrote,
Unajua, niliposoma lile jina la kijiji
it took my breath away.
ilitaka kuchukua pumzi yangu.
I said, sir, what is this?
Nikamwambia, babu, hii ni nini?
He said, that's here.
Akaambia hii ni hapa.
I said, you mean this place is where we are standing?
Unamaanisha hili jina ni hapa tulipo?
He said, Ndio, ndio.
Akasema yes, yes.
He said, yes, that's where we are.
Akasema ndio hapa tulipo.
I said, wait, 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 wait. This village, this is where we are standing.
Akasema subiri, subiri. Hiki kijiji hapa ndipo tunasimama.
Do you know what the name of that village was?
Unajua hilo jina la hicho kijiji?
Do you want to know?
Unataka kujua?
He wrote Ukombozi.
Anasema aliandika kijiji kinaitwa Ukombozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You see, we preach the message of Ukombozi
Unajua tumehubiri injili ya ukombozi
in the village called Ukombozi.
kwenye kijiji kilichoitwa Ukombozi.
And on that day, 182 people
Alafu siku hiyo watu 182 wakampokea Yesu Kristo.
received Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
God is so good.
Mungu ni mwema sana.
You see, your God is able to do more than you could ask, more than you could think, and more than you could even dream.
Unajua Mungu wako anaweza kufanya zaidi ya unavyoweza, kuwaza, zaidi ya unavyoweza kuona.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, but that verse, it says something else.
Unajua katika huo mstari anasema kitu kingine.
It says, according to the power,
Anasema kulingana na nguvu,
according to the power of God that works in you.
kwa kadiri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yenu.
The power of God is not out there in the distance.
Nguvu ya Mungu haiko nje kule mbali,
It's not too far away to reach.
haiko mbali kuifikia, lakini nguvu ya Mungu inaishi ndani yako kupitia Roho Mtakatifu.
But the power of God, it lives in you through the Holy Spirit. Sema hallelujah.
Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah. But how do we access this power?
Lakini tunaipataje hii nguvu?
The power lives in you.
Nguvu iko ndani yako, iko huko, lakini unaitoaje huko ndani?
It's in there. But how do you get it out? Well, I want to tell you today, you preach the gospel.
Nataka nikwambie leo, unahubiri injili, unahubiri injili, kwa sababu pale injili ilipo ndipo nguvu ya Mungu ilipo.
You preach the gospel. Because where the gospel is, there the power of God is. Hallelujah. And so I want to encourage you today.
Haleluya. Kwa hiyo nataka nikutie moyo leo, unapoenda madukani, toa shirikisha injili.
When you go to the shops, share the gospel. When you are meeting with your family, share the gospel.
Unapokutana familia yako, hubiri injili.
When you're walking down the street and someone asks you for money, share the gospel.
Unapotembea mitaani, mtu anakuomba hela, shirikisha injili.
It is the power of God.
Ni nguvu ya Mungu, itabadilisha watu, itabadilisha vijiji, itabadilisha Kigamboni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
It will change people. It will change villages. It will change Kigamboni. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, it's wonderful.
Ni nzuri sana.
You see, I've learned a big lesson.
Unajua tumejifunza somo kubwa sana.
So many people, so many Christians, they get too complicated
Watu wengi sana, Wakristo wengi sana wanafanya mambo kuwa magumu, wanaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe
and they argue with each other over a ideas and different doctrines.
juu ya mawazo fulani fulani na mafundisho fulani fulani.
But Jesus said this.
Lakini Yesu alisema hivi,
He said this: go into all the world and preach the gospel.
nendeni duniani kote mkahubiri Injili, shirikisha Injili, ponya wagonjwa, fufua wafu,
Share the gospel. Heal the sick. Raise the dead. Freely give as you freely have received.
toeni bure kama mlivyopokea bure.
And I've learned this, that it's so simple.
Na nimejifunza hili kwamba ni rahisi sana, ni rahisi sana unapohubiri hii.
It's so simple. When you preach this, all mankind has sinned.
Watu wote wametenda dhambi,
We are all in need of punishment.
wote tunatakiwa tuhukumiwe,
But God sent Jesus Christ.
lakini Yesu alimtuma Yesu Kristo, na yeye ni mkamilifu, na akaja akafa msalabani, akapokea adhabu yako na adhabu yangu, lakini hakuendelea kubaki amekufa, bado anaishi leo.
And he is perfect. And he came. He died on the cross, receiving your punishment and my punishment. But he didn't stay dead. He is alive today. He raised from the dead.
Alitoka kwa wafu na Yesu, na sasa anasema yeyote anayekuja kwangu watasamehewa
And now he says, if anyone would come to me, they would be forgiven and made a brand new creation.
na atafanyika kuwa kiumbe kipya.
Behold, the old things are past and the new things have come.
Tazama, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya.
Amen.
Amen.
When you preach the gospel, God will back it with his power.
Unapohubiri Injili, Mungu ataithibitisha kwa nguvu zake.
And so when I read this scripture,
Kwa hiyo niliposoma hili andiko, hicho ndio kilikuja kichwani mwangu.
this is what comes to mind. My God is able.
Mungu wangu anaweza.
My God is able to do more than I could ask,
Mungu wangu anaweza kufanya zaidi ninavyoweza kuomba au ninavyoweza kuwaza
more than I could think, more than I could imagine,
au ninavyoweza kufikiri, kulingana na nguvu inayotenda kazi ndani yangu.
according to the power that works in me. Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 You see, I want to put this into practice right now.
Nataka nilete hii katika vitendo sasa hivi.
And I want to pray together.
Nataka tuombe pamoja.
And then I would love to pray for any more sick people that are here.
Na ningependa kuomba na watu ambao ni wagonjwa hapa ambao watahitaji maombi.
But let me finish with this.
Lakini hebu kwanza nimalize na hili.
Many, many people,
Watu wengi sana,
many Christians,
Wakristo wengi
they are still waiting for God to move.
bado wanamsubiria Mungu kutembea.
They sit around
Bado wako hapo.
and they say, oh, if God would just intervene,
Alafu wanasema, oh, kama Mungu angeingilia kati.
if God would just come into my situation,
Kama Mungu angeingilia hali yangu.
if he would just give me $1 million,
Kama ungenipatia dola milioni 1,
then things would be different.
mambo yangebadilika.
Then everything would be better.
Mambo yote yangekuwa mazuri.
I want to tell you today that we are not waiting for God,
Nataka nikuambie leo kwamba hatumsubiri Mungu.
but God is waiting for us.
Mungu anatusubiria sisi.
This is what I have learned.
Hiki ndicho nilichojifunza.
Amen. We are not waiting for God.
Amen. Hatumsubiri Mungu,
He is waiting for us.
ila yeye anatusubiri sisi.
The Bible says the eyes of God,
Biblia inasema macho ya Mungu
they are looking all over the earth,
yanazunguka duniani kote
looking for an intercessor.
yakimtafuta mwombezi.
You see, when Jesus hung on the cross,
Unajua Yesu alipoangikwa msalabani
he said, it is finished.
alisema kwamba imekwisha,
Meaning my work is done.
ikimaanisha kwamba kazi yangu imekwisha,
Meaning I have the victory.
akimaanisha kwamba ninao ushindi,
Meaning the war is finished.
akimaanisha kwamba vita imekwisha na Yesu akafufuka.
And Jesus reigns. But then he says, now you go.
Alafu tena anasema sasa wewe nenda, nenda, nenda kaihubiri Injili.
Go and preach the gospel. Go and enforce the victory.
Nenda ukatendee kazi ule ushindi.
Go and enforce the victory of Jesus.
Nenda ukatendee kazi ushindi wa Yesu.
He says, all authority in heaven and on the earth has been given to me.
Anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa.
Now you go preach the gospel.
Sasa wewe nenda hubiri Injili, ponya wagonjwa, fufua wafu, toa bure kama ulivyopokea bure.
Heal the sick. Raise the dead. Freely give as you have freely received. And so it's our turn, is what I'm saying. It is our turn.
Kwa hiyo ni zamu yetu.
To take the victory of Jesus and to enforce it in our families, in our businesses, in our lives, and in Kigamboni.
Kuchukua ushindi wa Yesu na kuutendea kazi katika familia zetu, katika biashara zetu, katika maisha yetu na ndani ya Kigamboni.
To say